Max anaitumbukiza kubwa ndani kule, cheza golikipa ameiparaza tu ile. Boka taka kuinyanyua ile, amekataa. Dala Saidi Ali Lanso. Yanga wakipata kona ya kwanza ya mchezo. Kiranja wa zamu wote amechomekea na kwa mfano kwa wanafunzi wengine. Maxi Mpia Nzengeli tumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga ile, chuma ndani ya nyavu, kinawekwa chuma ndani ya nyavu na Prince Mpumelelo Dube. Wakati huu ni free header, cross ikifika pale inapotakiwa na Prince Dube kapiga inapotakiwa na mpira ukaenda unapotakiwa uende na kuwatanguliza wananchi mapema mapema tu. Ndani ya dakika 10 za mwanzo Yanga wanapata goli, Prince Dube akiweka nyavuni goli lake la 8 msimu huu. Maxi Mpia Nzengeli alinyanyua ule mpira, lakini idadi ya mabeki ikawa imezidiwa. Alibaki peke yake Juma Ramadhani Shambuni dhidi ya wachezaji watatu wa Yanga. Angemkaba yupi amwache yupi? Prince Mpumelelo Dube anafunga goli lake la 8 msimu huu. Kumbuka akiwa Azam FC alikuwa amefunga magoli 34. Kaamua kuwapunguza. Cheza ile na Dube. Dube anamwekea tena Mzize ndani ya boksi. Mzize ameifunika mwamuzi Siaka Mwalile. Mwamuzi wa kati Siaka Mwalile kutoka Dar es Salaam anasema huo ni mkwaju wa penalty. Kenny Ale anakwenda kuuliza kivipi, utaratibu gani umetumika? Anaambiwa alipewa ile Mzize, aliweka tackling Salum Athmani akakosa mpira. Mwamuzi amesema sasa hiyo inakuwa penalty. Golini yuko Ismaili Mpank Bombona, nyuma ya mpira, nyuma nyeupe yuko Stefan Aziz Ki. Aziz Ki amepata hii, unasema amepata baada ya kukosa penalty kadhaa. Leo ameipata, anaiweka kwenye nyavu na kuwanyanyua wanayanga ambao bila shaka wamefurahi zaidi kuliko yeye. Na kwa msimu huu hilo ni goli lake la 3, na jumla sasa ametumika kwenye magoli 9 mpaka sasa. Goli la 3 hilo na asisti zake 6. Anaonekana hajashangilia wala nini. Wanaondosha KMC. Amedondoka mwenyewe yule Israel Mwenda. Hakukuwa na mtu yoyote karibu wa kumbugudhi. Maxi Mpia Nzengeli. Yanga wakigusa wakielekea kwao, imewekwa ndani huku, nafasi ile kwa Yanga, cheza uzuri maridadi ile stopa anaondosha Salum Athmani. Makomega kwenye njia huku, Israel Mwenda anaingiza chini chini ndani huku, bado Aziz Ki. Hapo mashabiki wa Yanga wanajiuliza tu, harusi tunayo hatunayo? Bila shaka wanayo na wanatamba nayo. Stefan Aziz Ki, Pacome Peodoh alimuona Israel Patrick Mwenda, kaingizwa ndani ile ikatengwa na Prince Mpumelelo Dube, ikamkuta bwana harusi Stefan Aziz Ki, akachagua engo ya mbali far post, akiiandikia Yanga goli la 3 kwenye mchezo huu na goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli lake la 4 kwenye msimu huu. Yanga magoli 3 sasa. Rudishiwa mpira ule na Kayombo. Hans Masudi amechezewa ndivyo sivyo, free kick akipata KMC. Hans Masudi Msonga Juma Shemvuni weka ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule na Kazuri, bado nafasi kwa KMC ile imekaa kwenye kamba ile, shuti la moja kwa moja linakwenda kukaa kwenye kamba na KMC sasa wamecharuka na kuamka. Shuti lilikaa vizuri, kipa kuona Djigui Diarra mpira wapi umepita. Redemptus Jeremiah Musa alipambana sana kipindi cha kwanza, lakini hakupata clear chance. Amemtesa kwelikweli Djigui Diarra, mpira unakwenda kwenye nyavu ndogo kule na kuipatia KMC goli. Wamerejea mchezoni KMC. Amua kuanza nyuma kabisa. Oho! Haya, Mpumelelo Dube anampiga chenga golikipa anawekwa chini, anasemaje mwamuzi? Ameifunika. Isiaka Mwalile anasema sina lingine zaidi ya kufanya hiki nilichokifanya. Anasema sina kingine cha kufanya zaidi ya hiki nilichokifanya cha kuweka hapo kati. Anaweka kati. Goalkeeper huyu dogo Ismail Mpank anatoka kule Kilombero Sokanet Academy Ifakara, ndiko ambapo watu walimuona kwamba ana kipaji cha kudaka, lakini hapa akajikuta anadaka miguu zaidi kuliko mpira, imefunikwa. Angefanyaje Mwalile? Ehe. Haya, Aziz Ki! Mpira ule kwa Aziz Ki Stefan. Mambo mengine huwa yanakuja na baraka namna hiyo. Penalti ya pili anaikwamisha kwenye nyavu Stefan Aziz Ki. Kale Ongala amesimama kwenda ile mpanki akajikuta anadaka miguu ya Dube zaidi kuliko mpira. Aziz Ki akikwamisha penalti ya pili hii anafunga Stefan Aziz Ki na kuwa hat-trick pia kwake kwenye mchezo wa leo. Anza kona fupi Chama, Pacome, Chama, Bakari Nondo Mwamnyeto, Maxi Mpia Nzengeli, Shua Boy, Israel Mwenda, Abuya, bekwa ndani ku nafasi kwa Maxi. Mwamuzi ameita kati kwa maana ni chuma cha tano. Rekodi ikijirudia tena katika timu ambazo zinafungwa 5-5 na Yanga. KMC walikuwepo na sasa wanarudia. Unaweza kusema wanarudia kwa mara nyingine tena. Zilipigwa moja moja pale, akishukuru Mungu rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwamba tano zimeanza kurejea. Ile mikono walionyesha wananchi majukwani, Maxi Mpia Nzengeli anawaambia hamkukosea, mlikuwa sahihi. Duke Abuya iza ndani huku Prince Mpumelelo Dube akaona Max Mpia Nzengeli kwa kwenye eneo zuri zaidi, hakufanya ajizi. Sure Boy Chama imewekwa kwenye njia sasa. Safari na muziki, safari na muziki. Dube, nafasi kwa Yanga, goli la sita, goli la sita akilimalizia Israel Patrick Mwenda. Dube leo kazi yake imekuwa ni kugawa upendo tu na wenzake wa mwangushi. Asisti zote ambazo amezitoa kwenye mchezo wa leo Dube, watu wanacheka tu na nyavu. Israel Mwenda hatimaye na yeye anaingia kwenye rekodi za wachezaji walioifungia Yanga kwenye msimu huu, akifungia Yanga goli la sita kwenye mchezo huu. Alichomoka kwa kasi kubwa Prince Mpumelelo Dube, kipa alikuwa mbele yake akaamua kuuchinja pembeni, Mwenda akamalizia tu. Nashindwaje kumalizia pale? Umelishwa tonge la ugali na limechovewa kwenye mlenda, huwa linapitiliza tu.